Kitandika, nilijua labda unataka tulale. Kiwanja kimeshafurika, ndo nakungoja umevua sare. Na usingizi ulinijia ndo kumekucha, wewe ukaamka, hatukwenda na urka.
Sasa ni mlevi, ndio maana kuna kama hao wanafiki wapumbavu wenye kuvaa manguo meusi kama majini, wanakutengeneza wewe unidharau, ndio maana
Kwa mtibu wangu mua umeutafuna, umeniachia mabua, umekuta baa, umepepea, nabaki nalialia, sio beti bandia, tatabasamu bandia, walipo lipo baby, bado nakukumbuka, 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 wewe umeniacha,
Wanakutengeneza unidharau, uelewa? Ila sasa mimi wako pia upo na nani sasa Unavyoongea mimi unanijua mimi nani? Mimi mume wako nakulinda wewe,
nakukumbuka, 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 penzi halijachacha.
napokuwa wewe. Umetupa pombe yangu,
Siseme kuna mazuri ulotenda, wala sikuiti mwana kwenda, ila yakumbuka ndo maana nang'aka.
unatupa pombe yangu mimi, ndio maana wewe unatupa pombe yangu mimi, unajiona wewe sasa Muislamu safi.
Ulithubutu sujudu na kufunga, ili mradi dua niloomba iweze fika.
Wanavyokudanganya wewe unaona sana wewe ni mtu wa
Oh, japo naweza kuparamia mingine, ila najiuliza tapapita lipoishia nawe.
Kwa nini unaleta Kwa nini unakuwa
Kwa mtibu wangu mua umeutafuna, umeniachia mabua, umekuta baa, umepepea, nabaki nalialia, sio beti bandia, tatabasamu bandia, walipo lipo baby, bado nakukumbuka, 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 wewe umeniacha, nakukumbuka, nakukumbuka.
Nad'uka lana siwa.
Ustadh,
Karibu.
odi.
Karibu, karibu. Ah. Karibu Sheikh.
Asante.
Naona umekuja na mgeni. Wa alaikum salam.
Samahani, nimekuja kutimiza ile ahadi yangu ya jana kuhusu kunipelekea barua, na nikakwambia kwamba nitakuja na mlengwa. Mlengwa mwenyewe ndio huyo hapa, Lukamba. Ustazi mwenyewe ndio huyo hapa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nimemuona mgeni, nimemuona. Karibu sana.
Asante.
Wala hata hujamfananisha ustazi, ni yeye.
Ndio huyu huyu.
Na hapa alipo amesha kunywa, kingine ameweka kwenye mfuko wake. Sitaki abadilike kwa ajili yangu, nataka abadilike kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sipendi kumuona alivyo, na ndio maana napambana kila niliwezalo, ili mradi tu awe kama wavulana wengine. Naomba unisaidie ustazi.
Mimi hamna shida. Mimi kwa upande wangu shida hakuna, kwa sababu kama umeweza wewe kulipitisha swala hili, basi mimi sina kipingamizi tena.
Asante sana.
Binti. Na hiyo barua iko wapi? Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah, karibu.
Asante sana.
Naam.
Mimi bwana nijitambulishe, jina langu naitwa Afan Jamaa.
Ndio. Ndio.
Ni shekhe wa msikiti wapo juu hapo Maamura.
Ndio.
Na ni pia ni mwalimu wa wanafunzi na najishughulisha na biashara zingine ndogo ndogo.
Naam.
Maisha hivyo yanaendelea.
Naam. Sawa.
Kilichonileta hapa bwana,
Ndio.
mzigo unauona bwana. Barua hii barua imetoka kwa Shekhe Yusuf. Nimeleta kwako.
Sawa. Mimi na mabinti wawili hapa. Yupi mnayemkusudia?
Hii bwana, barua hii inakuja kwa Binasra.
Aha. Basi inshallah. Haya, nashukuru umefika. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana. Nashukuru kufahamu. Nitaita ndugu zangu na mhusika huyu, tutakaa chini, tutakupa majibu.
Sawa.
Karibu sana bwana.
Asante sana kwa sababu wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa ni hiyo kupokelewa barua, lakini kama imeshapokelewa Mungu ataleta kheri yake.
Naam. Amen.
Rukamba, nimepata simu kutoka kwa baba, ameniambia niende nyumbani haraka sana. Na mimi nahisi itakuwa tu hii barua yetu imepokelewa vizuri. Yaani kama ni hivyo nitashukuru sana, lakini ndio hivyo. Maana mimi namjua babangu vizuri, akishakipataga kitu huwa hawezi kukaa nacho, iwe ndoa, iwe si msiba, kiwe kitu chochote, anaita ndugu zake, watoto wake, tunakaa kwa pamoja, tunajadiliana. Na nisikutishe kuhusu kwenye swala la mahari. Ni mahari yangu nataka 100,000 tu na masahafu.
100,000 tu. Ah, Ainasa, wewe ni mwanamke wa tofauti sana, kwa sababu unavyojua ulimwengu wa sasa watu wengi wanashindwa hata kuoa, yani watu wanataka pesa nyingi sana za mahari, mtu ataja hata milioni 2, milioni 3, ndio maana watu wanashindwa hata kuoa, lakini 100,000 tu na hiyo masaafu.
Na nikutoe wasiwasi kwa sababu sasa hivi najua kabisa hauna hela. Mimi nitakuazima vyote, nitakununulia masahafu na nitakuazima 100,000. Hiyo ufanye mambo yako unirudishie, maana mahali siku zote haidhulumiwi. Maana ukinidhulumu leo duniani, kesho kwa Mungu utaenda kuikuta.
Sawa, yani hata usijali, nitajitahidi sana
Haya, alafu kingine mimi nilikuwa naomba ukija nyumbani jitahidi sana uvae kanzu, maana mimi toka namjua baba yangu sijawahi kumuona, yaani toka nimezaliwa niko duniani hapa sijawahi kumuona babangu yuko na suruali. Siku zote yuko na kanzu tu. Kwa hiyo ukifika pale uwe na kanzu yako nzuri, umeipiga pasi, wala haina shida.
sana sana, nitajitahidi sana,
Haya.
ila ni kitu kimoja nikwambie, yaani wewe mwanamke ambaye ni mzuri sana, yaani kadri tunavyoendelea kuwa karibu na uona uzuri wako, lakini nashindwa kuongea chochote kwa sababu wewe cheo chako ni kikubwa sana. Nikipita mtaani nasikia sheati sheati, na mimi nikijitazama, yaani kufuatana na wewe naona aibu kabisa.
Jamani, mpaka leo tu hujanizoea.
Nitakuzoea tu kadri siku zinavyoenda mbele.
Sawa, usijali. Na hapa nyumbani mimi ningependa ukae kwanza mpaka nirudi, maana sijajua ya huko kama narudi au vipi, na kama sirudi ukae mpaka kama wamenipangia au wameshapanga na wewe wameshaongea, ikiwa mambo ya masuala ya ndoa basi unijue nioe kule kule, mambo yote yaishi.
Sawa,
Jitahidi sana usitoke nyumbani,
sawa, sawa.
ufike moja kwa moja.
Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mwanangu Nasa, ile barua uliniambia nijibu, Huyu ndio kijana ambaye anatarajia kuwa mumeo. Unamtambua eh?
Yusuf si muoaji wa leo.
Eh?
Si Yusuf baba.
Kwa nini sio Yusuf mwanangu? Sababu ni nini?
Si Yusuf baba, ni Lukamba. Ndio takiwa hawe hapa na yeye ndo anatakiwa nioe mimi leo.
Lukamba huyu muuni, huyu mlevi, unaletea mimi mlevi kwenye familia yangu? Walevi analala nje ovyo, athaminiki.
Baba, mapenzi hayana mwenyewe. Niko tayari Lukamba kumsaidia na niko tayari Lukamba hawe mume wangu wa halali ya ndoa yangu ya leo na si Yusuf.
Nasema haiwezekani familia yangu kaletea walevi. Unaacha kijana ambaye anamjua Mwenyezi Mungu.
Baba, mapenzi yana mwenyewe na mwenyewe ndo mimi. Hapa namtaka Lukamba na si Yusuf. Yusuf, unajua kila kitu. Wewe kuna kitu ulichonifanyia mimi. Naitwa sitaki.
Wewe umekosea, ungeniuliza kwanza mimi.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikuulize Nasra yuko wapi au Nasra yupo? Wewe kama nani? Yaani ni nani yani? Wewe ni mshenzi, uko sawa tu. Wewe ni mbwa kama mbwa wengine. Yaani kwanza nakosea sana kuongea na wewe kafiri. Yaani nakosea sana kuongea na wewe kafiri. Yaani unaweza pia haya maneno yako, hiyo harufu ya huo mdomo wako ulivyo, yaani harufu inaweza ikaja kwangu pia hivi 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 ukanitia dhambi wewe. Yaani wewe katika wale binadamu wale ambao yaani wanaenda kuchomwa. Yaani wewe hata kuni wewe hufai kuwa kuni. Ule moto wenyewe siku ukiingizwa mle kwenye moto, moto unasema ah, nitazima. Hey, kwanza ni nani amekupa ruksa kukaa hapa jamani? Huyu mke wangu naye kwa nini anafanya mambo haya? Hii dhambi hii. Nasra mama, hii ni dhambi. Jamani. Sasa sikiliza wewe. Wewe, toka. Toka, toka, toka. Hebu toka, toka, toka. Hii nyumba ina heri bwana, ina malaika hii bwana. Utawafanya waondoke hapa jamani, tutakosa riski sisi. Toka, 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 toka. Baba. Kaa huko. Tutakulia sisi hapa. Unakuja kuchafua ardhi wewe. Hivi unajua ni malaika wangapi wala kila siku wanaingia na kutoka humo, wanaingia na kutoka humo heri. Wewe unakuja kukaa hapo unazuia. Ole wako gusi tena hii ardhi, utakuja kuniona mimi ni mbaya zaidi ya wewe unafikiria.
Kaf ha ya ain sad. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya wa inni khiftu almawaliya min warai. Karibu. Karibu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karibu kwa Sheikh. Usiogope Sheikh wangu, karibu. Karibu.
Asante sana shehe, mimi ni kijana ambaye ndoto yangu nitaka kusonga mbele, nimeulizia kwa ustadi hapa, akanionyesha kwako.
Naam.
Mimi nina shida kubwa, nataka unisaidie. Mimi ni kijana ambaye nadhoofika sana, siheshimiki mtaani, nimetengwa na jamii kwa sababu ya pombe. Pombe inanikosesha heshima sana, yaani mpaka mke amenikimbia, ndugu zangu hawanitaki, hata mtaani napoishi kila mmoja ananiangalia mimi kama kitu. Ndio maana nimekuja hapa kwako, naomba unisomee dua ili niache pombe.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza karibu. Uzuri zaidi Allah amekuelekeza mpaka umefika hapa, na kwa uwezo wa Allah hakuna mja ambaye mwenye uwezo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza hilo jambo zuri kufikia kwangu mimi kuja kutoka msaada wa kuacha pombe, ila pombe haina dua, isipokuwa tunakutakia kheri Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kila kitu, sawa? Unatakiwa urudi kwa Mwenyezi Mungu, ufanye yale ambayo Allah Tabaraka wa Taala anayataka na yale ambayo Allah hayataki uyaache. Kwa hiyo umekuja kipindi kizuri sana, kipindi ambacho mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia kufika. Kesho kutwa tu Ijumaa, yaani siku tatu zijazo, mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuwa tayari, mwezi wa toba. Kwa unatakiwa urudi kwa Allah Tabaraka wa Taala, utubu. Ukishatubu, ukisharudi kwa Allah Tabaraka wa Taala, basi kheri zote heshima kwa ndugu, heshima kwa mke, kwa familia itarudi kama zamani. Kwa hiyo karibu, jikute kama uko nyumbani.
Sasa shehe, umesema utubu, nisali, nimwelekee Mwenyezi Mungu, sawa, lakini mimi hata kusali sijui, kwa sababu mimi na muda mrefu sijaenda kuswali msikitini, kwa hata jinsi ya kuswali mimi nimeshasahau. Naomba unisaidie.
Inshallah. Ndio maana nakukaribisha nikikwambia karibu nyumbani, nitakufundisha lile Allah aliloniwezesha kufundisha, ili umjue Mwenyezi Mungu ni nani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Nitakufundisha kila kitu ambacho ninakiweza, basi nitakufundisha na wewe ujue kama hili ninalolifanya la kheri na hili ninaloliacha ni la shari. Kwa hiyo la shari niliache, nifanye hili la kheri. Haya yote ni kati ya makubaliano mimi na wewe kukubaliana. Kama nitakuomba, kama utakubali ukae hapa nyumbani kwangu ili tupate wasaa mzuri wa kuyajenga haya majambo, nipate muda mzuri wa kukufundisha, kukuelekeza. Mtu akitaka kuswali anatia udhu, udhu unatiwaje, nipate muda huu wa kukuelekeza. Kwa hiyo ni kama ombi, kama utakuwa huko sawa, inshallah utakuwa unakuja tunasaidiana kufundishana yale ambayo Allah anayataka, basi kheri. Kama itawezekana kukaa hapo kwangu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, yote ni kheri inshallah. Ndio maana nikakwambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa rehema zake na baraka zake, nitakufundisha kila lile ambalo Allah analipenda. Nitakufundisha jinsi ya kuswali, kutia udhu, kufanya kheri na kuiacha yale ya shari. Nitakufundisha majambo ambayo Allah anayapenda na nitakuambia ni hili Allah halipendi uliache, na hili Allah halipendi usilifanye. Lile Allah analolitaka nitakwambia hili tulifanye, kwa sababu Allah analiridhia, ili upate heshima hapa duniani na kesho akhera tunapokwenda. Karibu inshallah.
Mwenzetu bado alia tu mpaka saa hizi. Nimekuletea chakula asubuhi, hujala. Nimekuletea maji pia hutaki kuyanywa. Nikuele kitu gani kwa mfano? Hey, hatari kweli. Shikamoo mapenzi. Kwa hiyo cha pombe wako ndo nakufanya wewe leo mdalo tunashindana vilio kama tumefiwa. Hatuna bewa wala che, hakiliki kitu hakinyweki kitu. Kweli jamani dadangu. Kisa cha pombe wako. Mtu hana mbele, hana nyuma. Akikaa kiamka yeye anawaza pombe. Asubuhi pombe, mchana pombe, usiku pombe. Kweli jamani?
Aisha, inatosha, inatosha Aisha, maana kukaa peke yangu sitaki maneno na mtu, na ndio maana nimejiweka peke yangu. Nakuomba nipunguzie ukali wa maneno.
Niache. Yaani nakwambiaje, una bahati ya usiku ambayo baba yako anapokea hiyo barua mimi sikuwepo. Light kana kwamba ningekuwepo.
Aisha,
Isingesomwa, ningeambia cha pombe. Somwa.
Aisha, hivi kwa nini unisikilizi mimi ninachokiongea? Au mimi naongelea masikio?
Unadhani nitakuelewa?
Awe mlevi, awe sijui nani, ni chaguo langu mimi. Sawa,
Dada umekufa.
niache
Huyo babako na mamako mbona kazi wanao? Watakuchimbia kaburi na mapema kwa wewe.
wanaume ambao wanaheshimu. Aisha, kuniambia hivyo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba mazingira kama unavyoyaona. Ameumba mbingu na ardhi, ameumba wanadamu, majini, ndege, kama unavyosikia hizo zote ni neema za Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo kumbuka, Allah ndiye alituumba sisi na majini na vyote vilivyomo katika huu mgongo wa ardhi na mbingu. Kwa hiyo unatakiwa kama Allah alivyokusukuma urudi katika kheri zake, basi na kuomba na mimi kwa kumuomba zaidi Allah Tabaraka wa Taala akuongoze katika hii njia. Hii ni njia ya kheri kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, kwa sababu umekuja mwezi mtukufu huu, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tena akaendelea mbele akasema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Huu ni mwezi mkubwa, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa kusoma Qur'ani. Unatakiwa shekhe usome Qur'ani, kae chini tusome Qur'ani kwa sana, tufanye ibada, turudi kwa Allah usiku na swali sunna, unamlilia Allah kwa yale yote ambayo Allah leo uliyofanya kumkosea Mwenyezi Mungu. Basi huu ndio mwezi mtukufu wa kutubu kwa Allah, kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini sio kama umerudi mwezi huu kushaisha, afu Ramadhani shaisha, unarudi shekhe simuoni tena, ustadhi simuoni tena njiani, basi unarudi katika njia yako ile ile. Allah atakupa laana kubwa sana. Hii ni umerudi kwa Allah, basi rudi kwa Allah kikweli, sababu Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, faman yuridillah, atakapotaka Mwenyezi Mungu biabdihi, kwa mja wake, khairan, khairi, basi yashraha sadrahu, hupeleka katika kifua chake alyaqini, yaqini watasdiqi, na ukweli. Hayo ni maneno ya Allah. Kwa kama amekujalia, amekusha kuongoza, basi rudi katika zile njia za kheri, usirudi katika tena zile katika njia za shari, njia ambazo Allah hazipendi. Basi rudi katika njia za kheri kama Mwenyezi Mungu alivyokuongoza, kwa sababu huo ni kwa uwezo wa Allah, si kwa mja yoyote mwenye uwezo wa kumrudisha mwanadamu mwenzake katika njia ya kheri. Allah peke yake ndio ana uwezo huo. Kwa Allah amekuongoza, basi insha Allah rudi, ishinde nafsi yako kumwomba Allah tabaraka taala kuongoze katika hii dunia mpaka akhira. Basi rudi kiyaqini kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye Qur'ani, faman yuridillaha faman yuridillah, anapotaka Mwenyezi Mungu an yahdiyahu, kumuongoza mja wake, yashraha sadrahu alyaqin wa tasdiq. Kwa Allah kama amekujalia mambo hayo, basi rudi kiyaqini, kiukweli. So kwa sababu leo ustadhi yupo, basi unaswali unafunga, lakini kama hayupo tu basi unataka kupata Allah hataki tena hayo. Allah amekuongoza, Basi tumuombe Mwenyezi Mungu mimi na wewe kila siku kumlilia Allah atuongoze katika hii njia, aijalie nafsi zetu, sababu nafsi zipo katika makundi matatu. Kuna nafsi lawama, kuna inna nafsa la amaratun bisu, alafu kuna nafsi mutmainna. Kwa sisi tumuombe Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na baraka zake atujalie katika hii nafsi mutmainna, sio nafsi lawama wala sio nafsi la uqsimu yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama. Basi Mwenyezi Mungu hizi nafsi mbili hizi Allah atunusuru nazo, atupe nafsi mutmainna, sababu nafsi hii ndio nafsi yenye kheri, nafsi yenye utulivu, yenye kumjua Allah tabaraka wa taala. Kwa nachokuomba ndugu yangu, tukae katika njia za kheri ili tuwe katika kumuomba Mwenyezi Mungu.
Umemsikia mwanao?
Nimemsikia.
Una lolote la kumwambia mwanao?
Hapana, mimi sina la kumwambia, kama akakubali inshallah. Mimi tena furaha.
Basi nachoshukuru mwanangu, utulie kwa kuwa mwenyewe ndio umelizia.
Amina baba.
Kwa hiyo nakutakia maandalizi mema ya ndoa yako.
Mashallah. Asante. Nami pia nashukuru kunipokea barua yangu. Natumai majibu yangu yatakuwa mazuri kwa mrembo wangu.
Basi inshallah.
T, Jim, He, He, Dali, Zali, Re, Z, Sini, Shini, Swadi, Badi,
T, Jim, He, He, Dali, Dhali, Re, Ze, Sini, Shini, Swadi, Dwadi, Twe, Ve, Ain, Aghain, He, Fe, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He,
Te, Ve, Ain, Aghain, Fei, Fei, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Lam alif,
Lam alif, Hamza, Ye, Wasalam.
Hamza, Ye, wassalam. Inshallah taala, inshallah Mwenyezi Mungu alete kheri na baraka, Allah kuongoze katika
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, nahusia kama hadithi iliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani alituongoza kwamba kwenye swala imamu akisoma alhamdulillah suratul Fatiha tunatakiwa tuitikie.
Yani maana fardhi ni kitu cha lazima. Kwa hiyo ni lazima kwa kila Muislamu mwanamke na mwanaume aliyebaligh afunge Ramadhani, lazima. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhishiwa kabla waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mungu. Kwa hiyo somu imekuja kwa niaba tufunge ili nyoyo zetu ziwe na imani ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shekhe wangu, kesho tunaingia Ramadhani. Ramadhani ya kwanza kesho tunaianza. Kwa urudi kwa Mwenyezi Mungu kilillahi moyoni. Usirudi kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu shekhe tu ananiambia, lakini ukitoka hapa shekhe umefunga, ukifika mbele shekhe unaenda unapiga. Allah anakuona popote ulipo. Mwenyezi Mungu anakuona. Kama wewe humuoni, yeye anakuona popote utakapokuwa. Shekhe ukila, Allah anakuona. Na Allah ndiye anaandika dhambi na anaandika thawabu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amesema, Suratun Nabai, amesema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Allah kila unalolifanya yeye anaandika. Ukifanya khairati anaandika, ukifanya shari anaziandika. Kwa hiyo shekhe wangu, haya tunayozungumza siku ya leo Allah ameandika. Kwa kuna siku shekhe wako alikueleza swala la kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Kwa swala ni lazima, somo ni lazima. Shekhe, ukipata sadaka utoe soka leo, sadaka zile unatakiwa utoe kwa niaba ya Allah, zitakusaidia baada ya kufa. Unatakiwa ufunge kwa yakini kilillahi, kutoka moyoni.
Pili ni moyoni, uwe na nia thabit kuwa mimi nimerudi kwa Mwenyezi Mungu, kumtaka radhi Mwenyezi Mungu, kwa hiyo nirudi kwa Mwenyezi Mungu lillahi taala. Vingine katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ufunge lillahi, sio ufunge kwa sababu uko kwangu nafunga hapa, lakini kutoka pembeni shekhe unaenda kupiga, utakiwi shekhe wangu. Kwa hiyo ninachokuomba, muombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama na amani, kisha tuamke na somo. Kwa insha Allah tukienda msikitini Aisha, tia nia msikitini kule kwa niaba ya somo Ramadhani, ili mradi tuianze Ramadhani kesho. Mwenyezi Mungu akujalie kheri na akupe baraka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa leo tunaishia hapo, insha Allah kesho tutaendelea.
Rusaina, karibu nyumbani.
Wiki nzima
Mimi mzima nimechukia wewe. Pia nyumbani kwetu hapa chochote wewe ukitaka. Kwa nini umekataa juisi?
jamani, hapa nipo full kweli.
Ila Rusaina, mimi nimekuita hapa. Kuna changamoto mwenzako napitia ndani ya moyo wangu.
Nini tena?
Bado kichwa changu kina mawazo. Unajua mimi bado namfikiria yule kijana wa watu. Wala hata sijui yuko wapi, potelea wapi. Napata tabu mwenzio.
Mwanaume yupi, mlevi au ni mwingine?
Lakini si vizuri kumwita mwenzio mlevi, kwa sababu na yeye alikuwa yuko tayari kubadilika. Kwa nini aitwe mlevi? Eh? Sijapenda bwana.
Samahani.
Sawa, hebu tuachane na hayo. Mimi nimejaribu tu kuwakabidhi kila kitu wazazi wangu, waseme na roho zao. Niko tayari kuolewa
Mashallah.
na wewe tena, lakini naenda mbele na kurudi nyuma. Acha tu niwafurahishe wazazi, kwa sababu ni wameamua. Sina jinsi, nimekubali kuolewa.
Wow. Hili ndio swala jema na wazazi wako wako sahihi. Nasra, Yusuf anakupenda kutoka moyoni mwake, sio yule pale ajulikani mbele wapi nyuma wapi, yaani yupo yupo tu. Yule ndio mwanaume sahihi kwako.
Sawa.
Haya tu kwa mfano, haya ndio wewe, yeye kilabuni, wewe kilabuni, unaongoza hadi shehati mzima, ndio hivyo. Sio anachukua tu mtu hata hana hali na wewe afanye na wewe, yupo yupo tu. Mtu mwenye heshima zake Nasra. Hebu jiandae kumwambia yule kaka. Mbona unataka kutuaibisha?
Vipi kuhusu sare, mtakata?
Tunafeli kukata.
Kwenye sare na mimi naombeni tu mnikatie.
Hata usijali, nitakukatia mwenye kwa pesa yangu.
We.
Ndio.
Sijui itakuwaje hiyo siku.
Kama najiona mimi siku hiyo. Wewe acha. Naisubiri kwa hamu.
Maana huyu bwana Yusuf yuko na kikahika.
Siku hiyo kama najiona. Nenda kwa tarehe ngapi?
Shughuli ni mwezi huo mwishoni. Na hivi ninavyoongea na wewe, mama ameenda kutangaza kadi, sare.
Mashallah. Jamani, Mungu atuwekee pesa siku hiyo.
Ila chuoni nao umesema.
Nisemeje mimi niambia mtu yoyote?
Na nahisi uko chuoni wote ushatangazia.
Hata sijatangaza.
Na usitangaze. Hapa na utega muda nitaka niingia madrasa, nianzishe mada yangu, niwaambie.
Ya Allah. Ya Allah, nisamehe madhambi yangu ya Rabbi. Ya Rabbi, nisamehe madhambi yangu ya Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, nisamehe madhambi yangu ya Rabbi. Ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio Sheikh, mbona mnyonge sana?
Shehe wangu, nafsi yangu inaniuma sana. Moyo wangu unaumia sana.
Ni mengi nimefanya ya Rabbi, madhambi mengi nimefanya ya kumkosea Mwenyezi Mungu ya Rabbi. Naomba unisamehe Mwenyezi Mungu ya Allah.
Sio mnyonge sana. Sawa.
Laiti kama ningekufa bila kuweza kuona njia ya Mwenyezi Mungu ingekuwaje?
Yeye Mwenyezi Mungu amekuongoza mpaka kufikia hapa. Allah tabaraka wa taala amekuongoza kwa njia uliyokuwa nayo mpaka hapa ulipo, basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Inshallah usijipe unyonge, zidisha juhudi katika kumtii tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, usiwe na huzuni sana. Inshallah rudi kwa Mwenyezi Mungu lillahi katika moyo wako, usirudie yale Allah aliyokataza kwa haraka, usirudie tena katika swala kunywa, kuzini, katika mambo yale ya kishenzi, usirudie tena shekhe wangu. Rudi kwa Mwenyezi Mungu kama ulivyorudi. Allah akusamehe, kakusamehe yale yote. Mwenyezi Mungu anasema yule Mwenyezi mwenye kutubu kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, basi humsamehe makosa yake yote. Sawa ya Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Kwa insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa baraka zake atakuwezesha katika njia ya kheri ya khairati na yale majambo ya ovyo Allah atakuondoa. Kwa shekhe wangu, wala usiwe na wasiwasi, jikute, jipe huru, rudi kwa Mwenyezi Mungu lillahi, usio mnyonge, rudi kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Karibu shekhe wangu.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Alhamdulillah.
Naam.
Karibuni.
Sisi tushakaribia Sheikh.
Sawa. Haya, mwaji yuko wapi?
Yeye alituambia sisi tutangulie hapa, baada ya dakika 5 atakuwa ameshafika. Na shehe si ulijichelewesha kidogo? Ndio tutamkuta hapa.
Alafu na pia kipindi nakuja huko alituhimiza sana kwamba tuje.
Inshallah.
Lakini ndugu yangu, unakumbuka kipindi tunakuja kuna kitu nilikuuliza na hukuwa na majibu sahihi kabisa. Ulinijibu kwa kusita sita. Nilikuuliza unamfahamu huyu bwana vizuri? Maana mimi nafahamu ni Mkristo na hapa nimekuja kama kuthibitisha tulivyoniambia kwamba leo kuja kufunga ndoa.
Subhanallah.
Ni Mkristo na hapa nimepishana naye na kanisani.
Tunasema Sheikh subiri bwana. Mimi namjua kwa jina la Yusuf, sawa? Na kila ninapomuona amejinasibisha na Uislamu. Na katika vitu ambavyo tumeambiwa kufanya haraka kimojawapo ni ndoa, sawa? Mimi aliniambia habari za nikaha, jukumu langu liko kwenye kuifikisha hili swala, tulifanya kwa uharaka kama vile ambavyo Uislamu unavyotaka. Habari kwa kuniambia Yusufu sio Muislamu, Sheikh, mbona mapya?
Yusufu sio Muislamu. Yusufu anaitwa Paulo, ni mtoto wa mzee Christopher. Namfahamu vizuri kwa sababu baba yangu alikuwa amejenga karibu na nyumba yao.
Yusufu huyo bwana anashinda kanzu muda wote.
Ndio maana nimekuja kwa kushangaa kusikia kwamba anakuja kuoa leo ndoa ya Kiislamu.
Hii ni fedhea, hii ni fedhea. Vijana, mbona mnakuja kumfedhesha?
Sasa mambo ya kheri waga lazima apate misukosuko kidogo kabla kheri hazijatimia. Subra inahitajika Sheikh. Subra.
Hapana, sio swala kusubiri. Mmekuja kunitia aibu. Eh? Naonekanaje katika jamii sasa mimi hapa? Katutuma huku kumbe wewe anajua kile anachofanya.
Mfalme mmoja kama nipigie.
Yaani muuaji Yusuf dada hajafika mpaka dakika hii.
Unasema nini?
Yaani mpaka dakika hii hatujui uko wapi, hatujui uko sehemu gani, na simu yake pia tukipiga haipatikani.
Unasema nini?
Yaani kama tunamforce kuja kuoa.
Mbona mimi sielewi chochote? Shangazi, kwani kuna nini?
Be.
Mbona mimi sielewi?
Mwanangu, fanya subra mwanangu, huwezi kujua Mwenyezi Mungu. Kila la heri liletwa na Allah. Fanya subra.
Shangazi, subra kwa mtaa huo mpaka saa hizi hajaja.
Huwezi kujua Mwenyezi Mungu, kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tufanye subra. Kila kitu kinaletwa na Mwenyezi Mungu.
Hizi swala utaziweka wapi? Maana shughuli yote imemtombokea Mungu.
Mungu mwenyewe anajua pa kuweka sura zetu, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tufanye subra. Basi mwanangu, sawa mwanangu, tufanye subra.
Mwanangu usilie.
Sielewi jamani.
Unaona?
Kuonja hatari. Mimi namaanisha nini? Unauliza? Shoga kanoga hatari. Lukamba amekuja. Ndio wewe Lukamba.
Oho, salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa salam.
Wazima kabisa.
Alhamdulillah.
Naona mambo yashakuwa mazuri bwana.
Nashukuru kijana kwa kunifedhesha.
Unasema?
Umekuja kunifedhesha? Unaniletea mtu ambaye sio Muislamu? Una maana gani yani?
Ni shehe wangu sikuelewi jamani, mimi sielewi. Kijana Mkristo yupi?
Unasema anaitwa Yusufu, wakati kumbe mtu anaitwa Paulo. Na hivi ninavyozungumza yuko kanisani.
Huyu Yusufu ni nini? Mnanichanganya ujue.
Ndio tunajua sisi shekhe.
Bwana sikiliza nikwambie, mimi Yusuf namjua, umeona? Namjua vizuri yule kijana. Tunaswali naye, tunafanya naye mawaidha, tunafanya naye visomo vya kila aina. Na nikwambia anajua kuswali, anajua kitabu karibia sijui juzuu zafika hata 4 5 ziko kichwani. Wewe unaniambia somo Uislamu vipi?
Lini na wapi umeshakuona akifanya mawaidha? Kijana anajua vizuri tu.
Kumbe ni Mkristo.
Anaitwa Paulo. Anifa.
Hanifa.
Lukamba, umenikosea. Hii yote kukupenda ndo nifanyia haya yote. Leo hii mimi nataka kuadhirika kwa ajili yako. Hivi uko wapi wema wangu? Uko wapi wema?
Hanifa.
Uko wapi wema wangu? Mimi ndo nilokuwa sababu ya wewe kufikia hapa ulipofika.
Huyu ndio Hanifa. Huyu ndio Hanifa nilikuwa naambia. Hanifa, sikufanya haya yote kwa ajili ya kukomoa. Hata mimi niteseka sana kwa sababu ya kukupenda wewe Hanifa.
Shemeji yangu tulie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Hussein Kindamba. Mimi ni kaka wa Bwana Lukamba. Mzee, tumekuja hapa nia na madhumuni kuleta dhima aliyopewa mdogo wangu na binti yako wewe kabla hajapotea na kipindi cha nyuma. Kwa hivyo tumekuja hapa kuleta dhima hii, lakini naona kama kuna neema kidogo baada ya kufika hapa tunaona kwamba bwana harusi ambaye alikuwa mtarajiwa hajatokea. Kwa hiyo ingekuwa ni kheri zaidi kama hii neema ingempata mdogo wangu, kwa sababu kama utakuwa uko tayari basi inshallah tufanye jambo hilo.
Mimi nimekubali, lakini mahari yangu nataka milioni 1.
Subhanallah. Ni kweli mzee wangu, milioni 1 ni pesa, ni kweli, lakini sasa tuangalie kwa kulingana na hali jinsi ilivyo, sababu hata Uislamu umerahisisha mambo kama haya hapa, kwa sababu tunaona kidogo hali ni ngumu, na vile vile kwamba kabla ya yote kwamba wao kipindi cha nyuma kwamba hawa walikuwa wameshaongea kabla hawajapotezana, kwamba waliongea wao kwamba wataoana kwa msaafu mmoja na pesa kidogo kama 100,000.
Takbir.
Allahu Akbar. Kwa hiyo mimi naona kwamba ingekuwa ni vizuri tungefanya kitu kama hicho hapa. Au mnasemaje ndugu zangu?
Mimi nadhani kuna jambo la kulijazia hapa kidogo. Shekhe, sisi wote tunamjua Hanifa vizuri. Sawa. Hanifa ni binti ambaye kila mtu aliyoshika dini alikuwa anatamani kumpata Hanifa. Lakini bahati ikaja kuanguka kwa mlevi, sawa. Sidhani kama si kosa wewe kutaja mahali ya milioni 1, milioni 2, lakini mahali yako isiwe sababu ya kumfanya mtoto wako akaikosa nikaa sababu ya mahali ambayo umehitaji. Nadhani hichi ambacho kimefanyika Ni ndio utamaduni wa Uislamu. Uislamu una utamaduni wake. Utamaduni wa Uislamu ni kumfuatisha Ibrahim, sawa, na mila ya Uislamu ni kumfuatisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoambiwa laqad khaba fi rasulillah uswatul hasana, kwamba tukitaka kuiga mtu ambaye anastahili kuigwa kwetu sisi Waislamu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hichi kitu ambacho alikitaja Hanifa hapa alikifanya Bi Khadija wakati atakapolewa na Mtume Muhammad. Mtume alikuwa uchumi wake haujasimama vizuri. Bi Khadija alitoa katika mali zake akampa Mtume ili mradi amuoe, na Bi Hanifa alitoa 100,000 kwa matakwa yake pamoja na msafu ili mradi Lukamba aweze kumuoa. Sidhani kama kuna haja ya kuweka ugumu, sawa. Na cha kumshukuru Allah zaidi ya vyote ametuletea kheri katika shari, yani katika hii shari tena kuna kheri ndani yake. Tumeandaa shughuli, umepika vyakula, tumekuja sisi kama washenga wa Yusuf, kumbe Yusuf si Muislamu. Mwenyezi Mungu amemleta Muislamu ambaye ndio kama anavyosema katika Qur'ani, wa ma rizqahu illa biidhni, yani binadamu riziki yake ile ya haki mpaka idhinishwe na Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu alimuidhinisha Lukamba awe ndio mume wa Hanifa. Sidhani kama kuna haja ya kutia ugumu shehe wangu.
Sawa, mimi namalizia.
Hongera sana.
Hanifa, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hanifa, tumekuja hapa kama unavyotuona, sisi ni mashahidi katika jambo lako hili la kheri la sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Tumekuja kuchukua ushahidi kutoka kwako. Je, umekubali kuolewa na Bwana Lukamba
Nimekubali kuolewa na Lukamba kwa ridhaa yangu mwenyewe bila kulazimishwa na mtu.
bila kulazimishwa? Bi Hanifa, tumekuja tena kwa mara ya pili, yani ili tupate ushahidi kutoka kwako kwa dhati kabisa, kutoka moyoni. Umekubali kuolewa na Bwana Lukamba?
Naam, nimekubali kuolewa.
Jamani, mashahidi mmesikia?
Ndio tumesikia.
Umeridhia moyoni?
Ndio
Tumemalizika.
Al-Fatiha.
Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim. Amma ba'd. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ndiyo,
Bwana Lukamba,
Naam,
inakuonyesha
ninakuozesha binti yangu Hanifa binti Saidi kwa mahali mliokubaliana.
je, umekubali?
Je, umekubali?
Maana nimekubali
naam, nimekubali kumwoa Hanifa bin Said kwa mahali tuliyokubaliana.
kwa mahali nitaishi naye kwa wema,
Nitaishi naye kwa wema,
nitamfundisha maadili ya Allah
nitamfundisha maadili mema ya Allah kama alivyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
kama alivyotuamrisha. Ndio sahihi. Mwite tena.
Bwana Lukamba,
Naam,
Nimekuozesha.
nimekuozesha.
Sema naam.
Nimekuozesha.
Sema naam.
naam, nimeoa, nimemuoa.
Nimemuoa. Nimemuoa. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Lakini kwa mateso ya huyu bwana niliachoka mpaka nikaamua niondoke. Kiukweli Lukamba mimi kanitesa sana, na mimi nikiwa kama binadamu siwezi kuvumilia, nikaamua tu niondoke. Lakini sisemi mengi na sintaongea mengi. Mimi ninachotaka ni talaka yangu, na nyie mkiwa kama mashahidi.
Kwanza pole kwa magumu ambayo uliyachukua mwenyewe, lakini wewe una makosa kuliko hata makosa aliyokuwa nayo mume wako, sababu uliondoka nyumbani bila kujua talaka na mume wako. Shekhe, nadhani mimi sio mwongeaji sana. Mimi kijiti na kikabidhi kwako, najua hili swala halina ukubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kila jambo ni dogo, kheri itapatikana kwa sawa
Naam. Na jambo kwanza ni makosa kwanza kwenye talaka, japo kama Mtume amesema abghadul halali ila Allahi talaq, Jambo la halali, yani ni halali kwa hili jambo, lakini la talaka, lakini Allah analikasirika sana. Kwa hiyo ndugu yangu, kwanza nakusihi kutamka neno talaka, sababu Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kashasema matna wa thulatha wa rubaa, yani wanaume tumeruhusiwa kuanza na wanawake wawili, watatu au wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, endapo kama hatuwezi kuwafanyia uadilifu hawa wanawake wawili, watatu, wanne, tuoe mmoja. Kwa hiyo ndugu yangu, baada ya Allah amemjalia kipato au uwezo wa kuoa wake wawili, basi Allah amefanya hili ni sunna.
Umenisikia mwanangu eh? Wewe mwanangu, na huyu pia ni mwanangu, huyu pia ni mwanangu, na kadhalika, wote waliobakia.
Lakini baba, hebu angalieni na upande wangu, sio mnatetea tu upande mmoja. Hivi mmemwona Lukamba alivyokuwa ananitesa mimi kweli? Hii ni haki kweli kwa mwanamke? Mimi nishachoka.
Hapana, sio kishemeji, sababu hata mwenyewe nina huruma na wewe, na nimeshakaa na mdogo wangu nikajaribu kuzungumza naye vizuri tu na nimeelewana naye. Madhali hajakupa talaka tayari amesharidhia kwamba kukurejesha wewe nyumbani na utakuwa mke wake kama kawaida, pia wewe utakuwa mke na wewe pia atakuwa mke. Kwa hiyo kama kunawezekana wewe rudi nyumbani na acha mambo sababu yote yaliyopita, tugange yajayo, kwa sababu tayari sasa hivi Ukamba sio kama yule wa zamani. Mimi mwenyewe ni mkubwa wake, nimekaa kwa ajili ya kuangalia nini kinachotokea hapa. Kuna wale kwamba mambo yote yanayotokea, ukiona amekusumbua nifikishia mimi. Huyu ni mdogo wangu, nitamdhibiti mimi, najua jinsi gani ya kuhusiana naye.
Sasa ukisema umechoka umekosea, kwa sababu amezungumza. Ulikuwa una uharaka gani kutoka kwa mumeo pasipo kudai talaka? Umemvumilia kote, umevumilia madhaifu yake yote. Sasa hivi hapa na hakika mumeo amebadilika. Mimi mwenyewe binafsi nani nilimkataa mwanzo, lakini sasa hivi nimeona ameacha sasa ule ushetani, amerudi kwa Mwenyezi Mungu. Ni kijana ambaye sasa hivi natakiwa mkae naye chini, basi muendeshe maisha. Wewe utabaki kuwa mke wa kwanza, huyu atabaki kuwa mke wa pili, mkaendelee na familia yenu.
Nashukuru sana jamani kwa yote haya. Mimi niko tayari kumrudisha nyumbani mke wangu, na naahidi mbele ya familia hapo kwamba mimi mke wangu bado nampenda sana. Kwa hiyo mimi nakuheshimu kama mke mkubwa, naomba uniridhie urudi nyumbani ili mkaishi na mwenzako. Wewe uwe mke mkubwa, huyu awe mke mdogo. Nawapenda sana wake zangu.
Hey, thanks for watching. Like, comment and subscribe. Also check out my JaxFlix TV.